Kagera Sugar kabla mchezo wa leo ambao wamepoteza kufungwa magoli 3-0 dhidi ya Yanga, walikuwa wamecheza mechi 6 zilizopita ambapo walikuwa hawajafungwa hata mchezo mmoja, wakiwa wameshinda mechi 4 na kutoka sare mechi 2. Baada ya game kumalizika, leo nafasi ya kuzungumza na kocha wao. Anadhani nini kimepelekea leo waruhusu kufungwa magoli 3-0 dhidi ya Yanga?
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili nitasema tumetoka, vijana wametoka salama pande zote mbili, hakuna naweza sema kuna serious injury. Tumepoteza mchezo, tumecheza. Yanga wamekuwa better than us, ndio tumeconcede za goli tatu, but ni some few mistake ambao vijana wangu wamepatia hiyo chance, then tukapoteza mchezo.
Okay, mwalimu, tangu mechi na Biashara 3-3 ilikuwa ni high performance mpaka kwenye mechi hii leo.
Yeah.
Leo kipindi cha kwanza hasa kwa dakika 15 mlicheza vizuri binafsi kwa macho yangu.
Right.
Lakini baada after hapo ilionekana kama mlishapoteza mchezo. Yanga walikuja wakacheza vizuri. So comment kuhusiana na hiyo tangu mechi ya Biashara mpaka sasa, alafu pia mara baada ya dakika 15 kwenye mechi ya leo na kuendelea.
Yeah, kumekuwa na run nzuri eh? Na ndio maana yake naweza sema kuwa vijana kidogo baada ya concede the first goal hiyo na 30 minutes hapo imekuja kwa wachanganya, maana wamezoea kwenda run imekuwa nzuri, unaona. So baada ya concede hiyo goli nafikiri imekuja kwa wachanganya. Nimejaribu kuwa push, nikaona kama most of them wamekuja ka lose hope. I don't know why. But ni mchezo tajaribu, maana ukiangalia kutoka mechi ya Biashara mpaka sasa hivi wamejaribu kuweka rekodi nzuri ile. So mimi nitajaribu kuwa push, maanake naona kuna vitu viwili vitatu ambao mimi kama coach naangalia strategy ilikuwa nzuri, maanake tulikuwa tunajua Yanga ukiwaziba katikati watajaribu kucheza mipira mirefu, lakini imekuwa tofauti. Maanake leo wamejaribu kutoka na mipira kuja kuchukua mipira wakitoka, na vijana wangu wamefanya makosa kuanza kufukuzana nao, kukimbizana nao, hauwezi kimbizana na mtu. So ni nafikiri ni kosa limetokea, na mimi mwenyewe nimenote kama coach, tutaweza kufanyia kazi, tuone tuna kwa mechi inayofuata tunafanya vizuri.
Swali la pili. Swali la pili. Swali la pili kwa coach Baraza. Thank you, coach.
Thank you.
Francis, thank you very much.
Coach, see you. Yeah.
See you, my friend.
Thank you. Poa.
Okay, poa poa. Tembea hapo karibu.
Sawa sawa. Sawa jamani.